Sikiliza wimbo huu ambao pia ni elimu kwetu sisi sote.
Ninalia, ninalia, ninalia kwa haya mauaji ya albino, ya albino yanayozidi kutokea.
Ndio waliimba ah, haijafika hiyo. Yupo mwingine kilema fulani hivi kama yuko amejenga ile nyumba na ameoa. Bwana nani Dar es Salaam yule. Alijenga utauni fulani ile nyumba nikwambie, akasemaje? Nilipokuwa Mungu akanijalia macho, akanijalia miguu na mikono, lakini
Tunauawa, tunauawa kama vile wanyama
watu wamechanga hela bwana, uuze.
wakitafuta, wakitafuta
Pale na mimi tulichanga hela nyingi sana.
Eh, wanajenga hivi.
utajiri katika dunia hii. Ninalia, ninalia, ninalia kwa haya mauaji ya albino, ya albino yanayozidi kutokea. Tunauawa, tunauawa kama vile wanyama wakitafuta, wakitafuta utajiri katika dunia hii. Ninalia, ninalia, ninalia kwa haya mauaji ya albino, ya albino yanayozidi kutokea. Tunauawa, tunauawa kama vile wanyama wakitafuta, wakitafuta utajiri katika dunia hii.
Wewe ukitaka ujue kama ni biashara au sio, leo unatakiwa kuingiza aseme yeye anakufanyia hiyo video, utamuona tena siku nyingine.
Ya, mimi sitoi, maana hiyo business na nadanganya.
Mwaka jana ilikuwa mwezi wa 7 ule
Na mimi namchukua na miaka kwenye kama wimbo wake tu, lakini yaani wimbo wa albino basi.
Baba, tusaidie Watanzania. Mungu wangu, ninaomba uturehemu.
Kwa mwaka jana Nyakato hiyo hela ya kutoa video haijakamilika.
Wewe ndiye uliyeumba albino, Mungu wa amani.
saidia watu alafu ilikuwa Jumamosi.
Tunahitaji Mungu utusaidie, tusaidie Watanzania Bwana wa majeshi.
Eh. Kwa kama anapitia wapi kwenye matangazo, wapi kwenye nini, anafuatilia
Tunaomba utusaidie, tunaomba amani, wasaidie viongozi
Kwanza kajuaje hapa ipo? Kwa kuna
kwenye magrupu yetu tunaposhare.
Tanzania, wasaidie
Yuko kwenye
kuna group
waimbaji.
magrupu.
la
Eh.
Asante Bwana.
Anakuwa kwenye magrupu fulani. Lazima anakuwa na magrupu mengi.
sema bahati mbaya hela za hivi huwa
Eh.
Mungu Baba hapendi
hazikuti mafanikio sana.
kumuua albino, kwani naye aliumbwa kwa makusudi, kwa makusudi yake Mungu wa mbinguni aifanye kazi ya
Ndipo hapa tena.
Yule mzee asingekaa. Unajua mzee angeenda, aseme huyu mbona anafanya biashara.
Ni kweli hata kama mimi, hata mimi ningekuwa na nini kweli, niona tena hivi na man fulani. Ah, huwezi toa tena hela yako, maokoto.
Tena mahali.
Yaani huyu nitakuwa naenda kwenye zetu za walokole.
Kila siku anasema atajitoa tatizo hapa. Sasa siku alisema anajitoa tatizo.
Ili apatie hela.
Kanisa gani wanasali mnaigiza?
Inabidi umuulize kanisa gani ushirika wake huko. Alafu wanaokuja hivi inabidi wewe unawauliza kama hiyo ameambia anatoka kanisa gani, anakuja na barua ya kanisa.
Mungu utupe nguvu, imarisha imani yako Tanzania bora.
Ukishambana hivyo yeye